Tuko salama. Kubwa katika mchezo huu wa fainali, mimi kama mimi kwanza nimepokea kwa furaha kwa sababu ni moja ya historia katika maisha yangu ya mpira. Ya kwa nimepokea kwa furaha na tumejiandaa vizuri kitimu na mimi pia binafsi nimejiandaa vizuri.
Kipi ambacho pengine kinakupa hofu kuelekea mchezo wa fainali? Ni mchezo mkubwa ambao Watanzania wengi wanautazama.
Sidhani kama kuna hofu, lakini ni japo ni mara ya kwanza tumepokea kwa sababu kila mchezo una maandalizi yake. Kwa hiyo nimejiandaa na tumejiandaa kitimu kijumla.
USM Alger unawachukulia wapinzani wa namna gani upande wako?
Kwanza kabisa mpinzani yote aliyefika fainali huyo ni mpinzani mgumu. Ya, na amejiandaa vizuri. Kwa na sisi tumejiandaa vizuri kupambana naye.
Uliwahi kuwaza kwenye career yako ya soka kuna siku utakuja kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho?
Ukweli ni ndoto kila mtu, lakini sikuwahi kuwaza toka mwanzo, lakini kwa sababu imekuja sina budi kupambana naye.
Katika michezo yote mliocheza hakuna hata mchezo mmoja mliwahi kupewa favorite wa mchezo, isipokuwa huu mnapewa favorite ya mchezo. Unaona kuna ugumu wa namna yoyote?
Ugumu hapana, kwa sababu wote ni wachezaji na zote ni timu ziko kwenye mashindano. Kwa hiyo kila mpinzani ambaye yupo karibu yetu lazima tupambane naye, hamna namna, lazima upambane naye mpinzani ili utengeneze history kwenye maisha yetu, maisha yangu ya.
Hamasa kubwa sana, mkuu wa mkoa, rais wa nchi na watu wengine wakichangia kuhamasisha watu waje uwanjani. Mpaka sasa asilimia 80 ya tiketi zimegaiwa bure kuja kuisupport Young Africans katika mchezo wa fainali. Nyinyi kama wachezaji, nini mnakizungumza mkiwa kambini?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa nchi, kwa kutoa hamasa hii kubwa na viongozi wote wa nchi hii. Kubwa sisi tumeipokea vizuri na kwa ukubwa. Kikubwa tu tutafanyia kazi ili tuweze kuipa nchi yetu heshima na Yanga Afrika kiujumla kupata kombe hili.
Unatamani kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi ambacho kitacheza dhidi ya USM Alger?
Hakuna mchezaji yeyote ambaye anahitaji nafasi. Kila mchezaji anahitaji nafasi kucheza fainali. Yeah.
Lakini
Ushindani wa namba Young Africans umekuwa ni mkubwa sana. Mwalimu amekuwa akifanya rotate ya kikosi. Kwa hiyo nyinyi wachezaji na kupeni ugumu kujua kwamba kesho nacheza ama kesho sichezi?
Kubwa, kila mchezaji anatakiwa awe tayari siku zote. Ndio maana tukasajiliwa kwenye timu. Kwa hiyo kila siku anatakiwa awe tayari, ukipata nafasi uweze kutumia timu yako.
Profesa Nabi, sisi tunamjua kwa jina la Profesa, nyinyi ndio mnaishi naye. Ni mwalimu wa namna gani?
Ni mwalimu, ukweli ni mwalimu mzuri ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mwalimu kama huyu. Yeah.
Bila kumwambia rais wa Yanga ambaye ameenda kuweka historia mpya Engineer Hersi kwenye uongozi wake chini yenu nyinyi.
Hakuna kubwa zaidi ya kumpatia ubingwa kombe hili.
Tayari mpo fainali kombe la shirikisho, mpo fainali kombe la Azam, lakini tayari mshachukua ubingwa. Ikitokea katika hizi fainali moja mmepoteza, mna deni lolote mnadhani kwa wanayanga?
Kwanza sisi kama wachezaji matamanio yetu ni kuchukua vikombe vyote. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, na kikubwa sisi tumejiandaa vizuri. Uhitaji wa wachezaji wote ni kuchukua makombe yote. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kwenye fainali zote mbili kuchukua ubingwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Pressure. Michezo hii imekuwa ya mahesabu sana. Fainali ambayo mnaanza hapa mnaenda kumaliza Algeria.
Ndio.
Katika mikakati yenu yapo mahesabu ya kuweza kucheza mchezo wa pili kupitia mchezo wa kwanza hapa kwa Mkapa?
Kila mchezo una mbinu na tekniki, kila kitu. Kwa kila mchezo una maandalizi yake. Kwa mchezo wa kesho kutwa una maandalizi yake na fainali ya pili una maandalizi yake pia.
Mlitamani kupunguza mzigo hapa kwa Mkapa?
Hiyo neno siwezi, hiyo swali siwezi kuzungumzia, lakini nilichokujibu kwamba kila mchezo una mbinu zake na taktiki zake. Kwa hiyo mchezo huu una mbinu hizi na ujao una mbinu zake.
Katika mbinu zenu, kwa namna gani mnaenda kutumia vizuri nafasi ya uwanja wa nyumbani?
Mimi naamini kila mchezo una mbinu zake. Kwa hiyo tutazitumia hizo mbinu tupate matokeo mazuri. Na hata ujao pia kuna mbinu tutazitumia tupate matokeo tena.
Zipo timu na zinatoka katika mataifa ambapo viwanja vyao haviruhusu, wanacheza katika viwanja vya ugenini katika mataifa mbalimbali, na ndio inakuwa kama ndio home ground. Nyinyi mnaenda kucheza mbele ya mashabiki wenu, kipi ambacho mnawaambia mashabiki katika kuhitaji sapoti yao, lakini pia katika kuwaunga mkono katika mchezo huu na wale ambao watakaofanikiwa kwenda kwenye mchezo wa marudiano?
Kitu kikubwa kwanza support ya washabiki tu.
Ni kubwa kwetu sisi na sisi tunaahidi tutapambania tuweze kupata matokeo tukiwa nyumbani na sio nyumbani tu, hata tutakapoenda huko, kwa sababu tutakuwa tumejiandaa vizuri.
Bryson, zungumza na wachezaji wenzio ambao pengine watapata nafasi ya kwanza, kwa sababu hatujajua bado namna ambavyo kocha Nabi atapanga kikosi. Wale ambao watapata nafasi nini wafanye?
Kila mchezaji kwanza ana shauku kucheza fainali. Kwa hiyo kwa sababu kila mchezaji anataka apate nafasi ya kucheza fainali, kila mchezaji atatumikia tone lake hadi la mwisho tuweze kupata matokeo, kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi hii ya fainali. Ni historia katika maisha yetu. Kwanza kubwa kabisa nakaribisha washabiki wote wa Young African waje kutusupport uwanjani siku ya Jumapili. Kikubwa sisi tunawaahidi tutawapa matokeo mazuri. Na sisi kama wachezaji tunapambania kuchukua ubingwa huu kwa sababu ni historia kwetu pia. Asante sana.